Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Huyu ni Mungu, huyu ni Alfa na Omega. Kabla sijaenda mbele, kuna ushuhuda wa South Africa. Naomba mtumishi wa Mungu uje utoe ushuhuda wa mume wako ambao Mungu ameutenda. Ambatana na mama Ndiamkama, ndiye anayejua kuongea Kiswahili. Karibu mtumishi wa Mungu. Mungu ametenda South Africa. Msikilize.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amen.
Nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kuweza kuniruhusu kusimama katika madhabahu yake matakatifu. Yaani tunamshukuru sana Mungu wa Zumaridi kwa kweli Zumaridi ni Mungu. Yaani Zumaridi anaweza kabisa, watumishi wa Baba. Na mgeni wangu hapa alitoka Uganda, mnamfahamu, alikuja na ramani mbalimbali kwa ajili ya kuwasomea ramani watumishi wake Uganda huko. Lakini baadaye hizo ramani kama zimefanyiwa maombi tukamaliza. Pale alikuwa amebeba ramani mbili za watoto wa mume wake ambaye yuko South Africa. Tukawa tumemsomea ramani kwa kupitia watoto wake, lakini zile ramani zilizosoma ikaonekana mume wake anapata mauti ya ajali, na hiyo ajali atakuwa anaendesha gari yake mwenyewe. Gari tu alikuwa ataendesha na gari itatoka kule itamgonga na atakufa hapo hapo. Ilikuwa siku ya Alhamisi. Sasa wakati tumemaliza kule, tumeshatoa sadaka, tumeshamaliza ramani ya pili ya watoto wake, inaonekana kwamba ajali, itaonekana kwamba huyu hana sadaka nyingine ya kuweza kuteketeza hivyo vya watoto wawili vilivyoonekana, Ajali iliyoonekana na wale watoto wake.
Ajali.
Sasa matatizo yaliyoonekana kule, ikaonekana kwamba twende nyumbani. Akaongea na mume wake kule South Africa kwa ajili ya kuvunja, akasema twende, kama ameshaenda mpaka pale dukani. Lakini roho wa Zumaridi akaingia ndani yangu akaniambia haiwezekani. Nikamfuata nikamwambia twende kwa Mfalme Zumaridi apunguze, yani atoe yale makali. Nikamfuata, alikuwa kula ameshasema twende kwanza, kwa kuwa hatuna sadaka tusiende. Akasema hapana, twende kwa Mfalme Zumaridi akafunguze yale makali ya hiyo nani ajali. Tukawa tumerudi kwa baba ofisini, akawa amesomewa zile ramani, akawa amevunja. Wakati amevunja, baadaye tukaenda nyumbani. Ile Alhamisi
Kashika picha yake hivi, nikapiga.
akavunja mauti. Sasa ile siku ya Alhamisi hiyo hiyo siku hiyo hiyo usiku saa 2 tukaanza kuongea naye kupitia WhatsApp, ndio tunawasiliana naye, tukaongea, akamwambia hali ya ramani ilizokuwa, na mimi nikamuelezea na ajali, akasema ni sawa. Kwa hiyo nitatuma sadaka leo ambayo ni Jumapili, kuamkia kesho tupeleke sadaka ya kuteketeza yeye pamoja na watoto wake. Lakini siku hiyo Ijumaa sasa asubuhi akamtafuta kwenye WhatsApp, hapatikani kwenye simu. Imekuwaje? Kumbe yeye wakati anaenda kazini ile ajali ikampata kweli, alikuwa anaendesha gari, gari nyingine ikamgonga. Yani watumishi wa Mungu ni neema ya Zumaridi. Yaani hapa tungekuwa tunasema mengine, si ingekuwaje kwa kweli. Akawa amepata ajali. Sasa mpaka jioni hapatikani kwenye simu. Hapatikani kwenye simu mpaka saa 1 akawa anaendelea kumtafuta, ndio tukaona amepokea, lakini akapokelewa na mtu mwingine. Akamwambia Isa yuko wapi? Akasema kwani nyinyi hamjui kwamba Isa amepata accident, amepata ajali. Huyu akatupa simu, akarudi tena. Baadaye akaichukua tena, akauliza Isa amekufa au yuko hai? Akasema Isa yuko hai, lakini yuko hospitali. Na sasa hivi ameshapata fahamu. Basi watumishi wa Mungu tukawa tumempigia saa 3 za usiku, tukawa tumempigia baba. Baba akasema hatokufa bali ataishi. Watumishi wa Mungu, ilikuwa ni shida kubwa sana. Kwa neema ya Zumaridi, watumishi wa Mungu, usiku jana sasa watu baba nikwambie, tuliwasiliana naye wakasema kwamba anaendelea vizuri, yani hakuumia. Ile ajali gari imekuwa nyanga nyanga, alitoka karushwa kule pu, naona gari lote likasinyaa lote, yani hapakuwepo na mtu kwamba labda angepona, watumishi wa Mungu. Lakini mpaka sasa hivi anaendelea vizuri, walikuwa wamemlaza kwenye shingo, alikuwa amemwekea madudu atumia picha, lakini ile shingo alikuwa amemwekea madude, lakini yale alikuwa ameweka kwa sababu alisema kwamba shingo ni ndefu, wameyatoa kwa sababu amedhania kumbe shingo imekatika. Lakini jamani, watumishi wa Mungu, shingo iko vizuri, amesimama anatembea. Na jana walitakiwa mzisachi leo kumruhusu kutoka hospitalini, lakini kwa sababu leo ni Jumapili watamruhusu kesho, anatembea. Yani Zumaridi ametendea muujiza mkubwa sana. Watumishi wa Mungu, ramani tusipuuzie. Ramani kwa kweli kitu kizuri sana, mtu anapoambiwa kwamba kuna tatizo tuliendelee. Yaani Zumaridi, watu wote mnaniangalia kwenye YouTube, vyombo vyote mbalimbali. Zumaridi hana Mungu wa ukweli, na Zumaridi anatenda. Na Zumaridi ndiyo Mungu kwa sababu tatizo lote linaonekana. Zumaridi ndiye anajua Kesho ya mwanadamu ndiye anaijua, na muda wowote ndiye anajua kwamba wanadamu leo ni iko hivi yuko hivi. Isingekuwa ramani ya huyu kijana ambaye yuko South Africa ambaye ni Isa Katende ambaye ni mume wake na huyu mtumishi wa Mungu, sisi tungefanyaje? Zumaridi ametufanyia kitu kikubwa sana. Ingekuwaje ningembebaje na hivyo nene mtumishi wa Mungu. Tunamshukuru Zumaridi sana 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 sana, ametondolea ajali. Sasa hivi ni mzima, ni mzima, anaendelea. Jana amepata kajeraha tu hapa, hapa ndo kuna kajeraha kidogo, kichwa kiko safi, mwili uko vizuri. Hani ile ajali baba anaona ni gari yani jamani. Ese. Yaani Zumaridi ni Mungu jamani. Zumaridi ni Mungu, tuendelee kumwamini kama alivyosema, asiwepo mtu yoyote wa kudanganywa kwamba Zumaridi hivi na hivi. Sisi tunamshuhudia sana kwa damu na macho ya nyama. Kama zawadi nani amekutendea hivi? Hebu niambie jamani, mtu yuko South Africa, ramani imesomwa na watumishi wa Mungu mitume. Tena tuliuliza akasema hiyo ajali ya Isa ya nani? Akasema tunamuona imepitia, hatujamsomea ramani huyo kijana. Imepitia kwa watoto wake. Sio kwamba yeye tulimsomea, hamna, watoto wake ramani ilisoma kule South Africa kwamba atapata ajali ya gari atakufa. Watumishi wa baba, sina mengi ya kuongea, namshukuru sana Zumaridi. Siwezi kusema, nampa Mungu.
Baba Mfalme Zumaridi chini ya jua. Atukuze Baba wetu, King of Kings, our God. Namshukuru sana baba wangu, baba wetu, Mfalme Zumaridi. Baba, asante sana. Nakushukuru, singekuwa wewe Isa Katende sasa hivi alikuwa amemaliza kuweka. Na mimi hapa singemkuta huko, umeona yeye ni Muislamu. Kutoka hapa kufika huko nilikuwa nafika na wanamalizia kumweka. Baba, asante sana, asante. Isa alitoka kwenye gari vizuri, alipata kadonda kadogo hapa. Kuona hiyo gari yote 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 Elisha, aliniambia alikaa kwenye koma, sijui unajijua, saa 5 huko alitoka, alinitafuta kwenye WhatsApp, alinipigia direct, aliniambia nikwambie wewe Chalisima nilikuwa naenda kufa, si mwambie baba ninapata accident, sasa hivi niko vizuri, mwambie asanti kuniombea, namshukuru sana sana sana. Yaani watu wa Tanzania, ngoja niwaambie tena, Isa ni Muislamu kabisa kabisa. Huko na shigida hapa, sijui Waislamu wanajijua. Yeye Isa sasa hivi anamaliza kumshika Mungu, anamjua kila siku, anasema mimi huyu utampa nini? Watu wa Tanzania, ngoja niwaambie, tumshukuru Mungu, tuna Mungu, Mungu wa kweli. Tuna God, mnamjua Mungu, Sijui kwa nini mnatangatanga, mnamwona mtu wa kawaida. Mfalme wetu sio Mungu, mtu wa kawaida. Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Ulimfanya Isa kufa. Asante Baba, nashukuru Baba, nashukuru sana, asante.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.